Yes, ni katika maonesho ya biashara ya Afrika Mashariki ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Furahisha jiji la Mwanza, ambapo tumeweza kushuhudia bidhaa mbalimbali na wafanyabiashara kutoka maeneo tofauti tofauti wakionyesha bidhaa zao. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimetuvutia Jembe FM kupitia Drive Mix kwenye kipengele chetu cha Rafiki wa Drive ni kufika katika banda ambalo lina bidhaa kutoka kule Zanzibar, bidhaa ambayo pia inazalishwa kutoka baharini. Wenyewe wanasema kwamba wanalima kutoka baharini, kitu ambacho kimetushangaza kidogo kwamba bahari watu wanatumiaje katika kilimo, wakati bahari tumezoea kwamba inatumika kwa ajili ya kuweza kuvua samaki, kuvua dagaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa nisiwe mwongeaji sana, tuko na muhusika katika banda hili, atatuambia kwamba hii bidhaa ni bidhaa gani ambayo inalimwa baharini na inaitwaje na ina matumizi gani kwa binadamu. Karibu sana mzee wangu, tuambie majina yako na kile ambacho unashughulika nacho hapa katika hili banda.
Jina langu Mohamed Abasi, natokea Zanzibar katika ushirika wa Kulima Hai. Ushirika huu umekusanya zaidi ni akina mama ambao ni wajane, na ushirika huu unatambulika kiserikali. Vile vile sisi tunajishughulisha na masuala ya ulimaji wa mwani. Mwani tunalima baharini. Kilimo hichi kinazoeleka na kinajulikana. Na kwa kwetu kuna vigrupu vitatu. Kuna walimaji, kuna wasindikaji na kuna wauzaji.
Unapozungumzia kilimo moja kwa moja mtu anawaza swala kutumia jembe, wakati mwingine pia mashine kama trekta na vitu vingine kama hivyo. Sasa baharini mnalimaje limaje mzee wangu?
Kuna utofauti wa bahari. Baharini sisi tunalima zaidi kwa pegi. Tunachukua vijiti, tunagongomelea chini na nyundo, alafu tunafunga kamba. Baada ya kufunga kamba kwa laini, tunachukua mwani kipande tunaufunga tena na kamba ambayo inaitwa taitai ya plastiki nyepesi. Tukifunga ile, baada ya bamvua 4 tayari tunakwenda tunavuna mwani wetu.
Unapozungumzia bamvua umemaanisha nini?
Bamvua ni kipindi kile cha mwezi kupotea. Ile tunaita bamvua.
Baada ya hizo nne ni kwamba tayari kwa kuvuna na kwa matumizi?
Ya, tayari kwa kuvuna na matumizi ambao unakuwa mwani uko fresh tu. Baada ya hapo tukisha kuutoa, tunaukosha kitaalamu, tunatoa chumvi kitaalamu, alafu tunauanika juu ya cage. Tunaweka juu ya cage, hatuaniki chini kwa sababu mwani sisi tumeweka watu wautumie kwa kula. Kwa hiyo si vyema kuanika chini, tunaweka juu ya cage. Ule unaoanikwa chini sana unapeleka katika madawa ya wanyama au chakula cha wanyama.
Hizo bamvua ni kama kipindi cha muda gani? Bamvua moja ni kama wiki, kama mwezi ama miezi?
Tunatumia kama miezi mitatu hivi.
Kwa bamvua zote nne ni kama miezi mitatu.
Ya.
Okay. Sawa. Sasa unalimaje kule kwamba hili zao linakuwa liko chini ya ardhi ama linakuwaje kuwaje?
Kawaida mwani tunapolima tunasubiri maji yatoke. Maji yanapotoka ndo akina mama anakwenda na sisi tunakwenda, tunaweka pegi zetu chini ya ardhi katika tope za bahari. Tunafunga kamba, alafu pale ndo tunaotesha.
Okay, sawa. Tumemsikia pia hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza mara kadhaa na kusema kwamba zao hili la mwani lisilimwe Zanzibar pekee, kuna maeneo kama Tanga, lakini vile vile kule Mtwara. Na watu wanajiuliza huu mwani kwani umuhimu wake ni nini hasa? Kwa nini linapigiwa chapuo kwa kiasi hicho? Hebu tupe kidogo historia na kufahamu umuhimu wa huu mwani.
Kwanza mwani wameanza kutumia China tangu karne ya 10, hata Yesu hajazaliwa. Lakini umekwenda mbele, walikuwa wasemi faida yake nini. Baada ya shirika la afya duniani kufanya utafiti bara lipi watu wanaishi maisha marefu kwa umri mrefu, wakagundua bara la Asia katika mabara matano. Lakini si Asia yote, kuna Wahindi, Pakistani, wa Nepal wanakufa haraka. Lakini kwa nini hawa wa China, wa Japani, wa Korea wanaishi katika umri mrefu? Katika kufanya feasibility study wakaja wakagundua kwamba katika mlo wao kila mlo anatumia mwani. Kwa hiyo ulichukuliwa mwani ukawekwa maabara na shirika la afya la dunia WHO, wakautizama una nini ndani ya mwani, wakagundua kuna virutubisho 96, na virutubisho hivyo vyote ni muhimu katika mwili wa binadamu. Na mwili wa binadamu unapambana na maradhi kwa virutubisho, sio dawa. Sasa ndani ya mwani kama mfano tu kuna potassium. Sisi tunaambiwa tule samaki kwa wingi na madaktari. Tule samaki kwa sababu ya potassium. Potassium kazi yake kubwa kuyeyusha mafuta kwenye moyo, kutoa mafuta kwenye damu. Vile vile potassium inafanya damu yenye nyepesi na kuzibua ile mishipa ya damu. Kwa wale wenye shinikizo la juu ama la chini la moyo, mwani ndio suluhisho. Lakini kuna magnesium. Magnesium kazi yake ni mmeng'enyo wa chakula, kutoa gas pamoja na acid. Gas ikiwa nyingi baadaye inafanya acid. Acid ndio inaunguza utumbo.
Watu wanapata vidonda vya tumbo, lakini katika mwani kuna asilimia kubwa sana ya magnesium. Kwa hiyo wale wenye vidonda vya tumbo wanakaa sawa, na wale wenye sukari wanakuwa na upungufu wa magnesium. Kwa hiyo akitumia mwani ule ugonjwa wa kisukari, sukari yake inakaa stable.
Umeizungumzia China hapo kama ambao wamefaidika zaidi na huu mwani. Mwani wa kwetu Zanzibar na mwani wa kule China una tofauti?
Mwani ni mwani tu duniani. Wazalishaji wakubwa wa mwani nambari 1 ni Philippines. Nambari ya pili ni kwa Zanzibar, lakini tunasema ni kwa Tanzania. Hatusemi tena Zanzibar. Ndio wazalishaji wa pili. Lakini sisi Zanzibar tukipeleka mwani wetu kwenye soko la dunia, watu wanageuka kwa Philippines, wanaondoka, wanakimbilia kwetu.
Kwa nini?
Kwa sababu bahari yetu bado iko virgin. Haina bado makemikali yalimwaga baharini zile mambo ya hizi sumu sijui kitu gani zinatupwa baharini. Lakini kwetu bahari iko safi. Na ndio mama sasa hivi mpango wake mkakati, Mama Samia Suluhu Hassan anataka Zanzibar isiwe Zanzibar tu, iwe kuanzia Tanga mpaka Mtwara watu wanalimwa mwani. Tanzania tuwe walimaji wa kwanza duniani, wazalishaji wa mwani, tunamshinda Filipino. Alafu vile vile si mwani tu, mwani bora. Kwa sababu bahari yetu haina pollution, iko safi.
Sawa, sasa matumizi yake yanakuwaje? Maanake hapa nikitizama naona kama zao, lakini pia kuna pakiti mbalimbali hapa. Hii ikoje?
Kuna mwani. Sisi hapa tumekuja na mwani aina mbili. Kuna mwani wa Spinosum na Kotoni, alafu vile vile tumekuja na mwani aina ya Sargassum. Huu mwani wa Sargassum kazi yake kubwa sana tumeufanya katika chai. Wenzetu wa China, wa Japani wanatumia hivi hivi, lakini kwa kwetu sisi kumpa mtu kama alivyotumia China ungewashinda, kwa sababu kidogo una ukakasi alafu una uchungu fulani. Tumechanganya baadhi ya viungo tiba, kwa mfano karafuu, iliki, mdalasini, pilipili manga kidogo na tangawizi, pamoja na zaatari na bizari tamu na star athelin. Kwa hiyo watu wakinywa haraka sana hiyo mwani wa chai unatoa sumu mwilini, unatoa gas na asidi mwilini, na vile vile unasaidia mambo ya metabolism.
Uwepo wa zao hili la mwani, narudi kidogo kwenye masuala ya kiuchumi, kwa upande wa wananchi wa Zanzibar umeweza kuwanufaisha kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Akina mama wengi sasa wanafanya mambo yao na wanajenga majumba kwa sababu ya mwani tu. Ukiwa na mtaji mdogo tu wa 20,000 tu kwa Zanzibar, ukishughulika na mwani, basi baada ya miaka mitatu una mtaji hata milioni 20.
Tunashuhudia mazao mengine wakulima wanalalamika, si mara kuna batobato kali kwa wale ambao wanatumia kilimo cha mihogo, mara si michirizi ya kahawia, bwana mihogo inaharibika, lakini wengine bwana majani yameliwa. Sasa vipi upande wa mwani, hakuna changamoto yoyote ya kukosa mazao?
Mwani hakuna kitu kama hicho, kwa sababu mwani kwanza peke yake ni preservation. Ukiona vyakula vyote vya makopo au vya katika mifuko, ili viweze kukaa mwaka mzima lazima vichanganywe na mwani. Mwani ni uhifadhi. Kwa hiyo hakuna tatizo katika mwani, hakuna changamoto hizo.
Naweza nikanywa chai labda mara 5 mara 6 kwa siku, afu nimeweka chai ya mwani ikawa inaleta athari kwenye afya yangu?
Hakuna, kwa sababu unaweza ukala samaki kwa mwaka mzima isikuletee athari, na unaweza ukala samaki mlo wako siku yote ya siku nzima ukala samaki tu asikuletee athari. Ndio mwani ulivyo.
Pengine la mwisho, wito wako ni upi sasa kwa Watanzania, lakini vile vile toka katika biashara hapa, unauza hili zao la mwani hapa na bidhaa zake, nini ambacho unaambia watu?
Mimi wito wangu kwa Tanzania, narudi pale pale kwa walivyokuwa bungeni. Bungeni kipindi kilichopita walizungumzia vipindi viwili, walijadili mwani ndani ya bunge. Walijadili kwa faida kwamba wabunge watoke kwenye majimbo yao waambie wananchi wao umuhimu wa kutumia mwani, kwa sababu tumeona kuna watu wanaathirika na sukari, wanauza ng'ombe, mbuzi, wanauza mashamba, wanajitibu na sukari, wanadanganya danganywa, lakini bado mwisho wake wanakatwa viungo. Matokeo yake wanakuwa tena wanatia ufukara katika familia. Kwa hiyo mimi wito wangu Watanzania wote wauzoee mwani na wautafute mwani, na mwani uwe ni sehemu ya maisha yake na mlo wake. Hii ni kauli mbiu ya Mama Samia, mwani iwe sehemu ya maisha yetu na katika ulaji wetu. Tupunguze maradhi, tupunguze umaskini.
Okay. Bwana sawa, kwa hiki ambacho tumekipata hapa, kuna jambo ambalo nalitamani sana, naamini kama litakubalika basi mzee wangu unaweza ukawa wewe kule ni mwenyeji wetu. Tunatamani sana kupitia Jembe FM 93.7 hapa Mwanza tuweze kuwa mabalozi wa zao hili la mwani, na kwa nafasi hiyo tumuombe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, utupe hii fursa ya kufika Zanzibar kulitazama kwa nafasi kubwa sana zao hili la mwani na kuwaletea habari na kuwapa Ushuhuda watu wengine waweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo linachangia pato la taifa, na likipewa nafasi kubwa inaweza kuwa pia ni tiba na kuwafanya Tanzania wakaishi miaka mingi wakiendelea kuchakalika na kuendelea kuingiza pato kubwa kwa taifa letu na kipato cha mtu mmoja baada ya mwingine. Mzee, utakuwa tayari kuwa mwenyeji wetu kule?
Mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. Na niko tayari kwa kufundisheni sasa mpate kuelewa zaidi nini ni mwani na nini faida yake, na mwani una faida gani katika mwili wa binadamu na katika mambo mengine na katika kipato vile vile.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, Drive Mix kupitia Jembe FM, kipengele chetu cha Rafiki wa Drive. Hatuna la ziada sana. Leo tumeamua kutembelea katika banda hili adhimu kweli kweli, ukija hapa katika maonesho ya biashara Afrika Mashariki ambapo yaliweza kuzinduliwa na Mheshimiwa Waziri wa biashara pamoja na viwanda Mheshimiwa Jafo siku ya jana. Hii leo tumetembelea na sisi hapa tumejionea katika banda hili kuna hii bidhaa adhimu kweli kweli ambayo ukiitumia inaweza kuijenga afya yako, lakini vile vile kwa kuweza kuizalisha utaweza kuongeza kipato chako kwa familia yako binafsi, lakini pia taifa kwa ujumla. Endelea kuifuatilia 93.7 Jembe FM.